Na uzima wangu, nimeondoka na uzima wangu, lakini pia wana Yanga na Watanzania kwa ujumla walinipokea vizuri, walinionyesha mapenzi kabisa ya dhati. Lakini pia leo ni siku ambayo siwezi kuisahau, ila naweza kusema tulifanya kazi kwa sababu kwa miaka 8 tumechukua kombe kama 10 kama sijasahau. So ni vitu vikubwa sana, lakini niseme bila wachezaji wenzangu, bila mashabiki, bila uongozi kuwa pamoja singeweza, lakini kwangu ni jambo jema. Lakini niseme kwamba pia nimekaa na familia yangu hapa kwa amani, nimepata watoto nikiwa hapa, so ni vitu vingi ambavyo siwezi kuvisahau.
Bwana, Watanzania wana Yanga wanazungumza kwamba jezi namba 8 wanatamani isafishwe ndani ya klabu ya Yanga. Wewe unasemaje kuhusu jezi yako namba 8?
Ningetamani kiukweli niende nayo, lakini nimechagua mtu wa kumpa kama atapenda.
Nani?
Labda niliweke wazi, mimi na wachezaji wote nawapenda, lakini navutiwa na Mauya.
Zawadi.
Ya, ni mchezaji ambaye nampenda, napenda uchezaji wake. So kama atapenda na nimemuomba kama atapenda, basi avae jezi yangu ili na mimi nifarijike, kwa sababu najua anaweza kaitendea haki.
Bwana, wakati Cannavaro na hapo Morogoro jezi yake alimpa Ninja. Na Ninja mpaka alipo kikosi cha kwanza. Utamaduni wa kuaga magwiji kwenye klabu ya wananchi unauzungumziaje wewe?
Mimi niseme hiki ni kitu ambacho naweza kusema ni professional, kwa sababu kama umeishi na watu vizuri, umewafanyia kazi, umetoa nguvu zako, kukupa shukrani naona ni jambo jema na ni jambo la busara. Lakini pia niwapongeze Yanga kwa sababu naamini ni timu pekee East Africa hapa ambayo inafanya vitu kama hivi. So ni vitu vikubwa na mimi naamini wakiendelea hivi basi tutakuja kuwa na timu nzuri na timu ambaye kila mtu